Hiki ni moja ya kitongoji kinachounda kata ya Ifucha na hapa ni Mizibaziba. Hii ni mbuga kama unavyoona, kuna baadhi ya wengine wakiitumia kufanya kilimo cha umwagiliaji, lakini hili tunaambiwa na wakazi wa hapa ndio chanzo muhimu sana cha maji kwa wakazi wa vitongoji vitatu, yaani Mizibaziba yenyewe, Usuhilo pamoja na kitongoji cha Tuli, ambao wote wanategemea maji kutoka eneo hili. Ni visima vya maji kama viwili au vitatu hivi. Wenyeji hapa kwa nini wanasafiri umbali mrefu kufuata maji hapa? Ndio swali ambalo limetuleta hapa.
Changamoto iliyoko hapa, mtangazaji, ni kubwa sana, ambayo inawasibu sana wakina mama pamoja na wanaume, wanalazimika kuamka kuja kuchota maji kabla bado hayajachafuka. Wengine wanatoka nyuma ya milima. Maji haya yanachotwa, inafikia kipindi mpaka tulitoka kule kwa sababu kile kisima kilichafuka sana. Maji yanachafuliwa, mang'ombe nini, kwa sababu eneo hili hili wote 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 wanategemea hapa. Sasa inalazimika kwamba maji yaishe kwa wakati, wanachota kwa wakati, lakini inafikia kipindi maji yanaisha, tunahangaika. Sasa iwapo sasa tulipoona kwamba kule pamechafuka, wakina mama wakajitolea kama wakina mama wakaja kuchimba hapa, wakaona ubora wa kule, ubora wa hapa kuliko kule. Lakini hapa kama mazingira unavyoyaona, mvua ikinyesha wote uchafu wote unaingia humo, wanamwaga maji pale, wakimwaga maji yaingie humo, na tunakunywa hivyo hivyo bila dawa, bila matibabu yoyote. Lakini kwa usikivu wa mwenyekiti wetu wa kitongoji tulimpelekea taarifa sisi wajumbe kama wajumbe wake, akaitikia, akaitisha mkutano na tukakaa na tukafanya kama kazi mlioiona ile, kwa ajili ya kutafuta mlolongo wa maji masafi. Lakini pamoja na hivyo, humu unapoona huo mlima kuna vinyesi vya ng'ombe, kuna vinyesi vya aina vyote, mambo yamekufa labda manini. Ikinyesha mvua yote yaingie humu, lakini yote yataingia tumboni mwetu. Kwa hiyo basi, kama watangazaji basi mtupelekee kule juu ili waweze kutusaidia angalau hata visima vyetu vijengelewe, angalau tupate unafuu. Sisi hapa hatuna manani haya, sijui mnaita sijui matuando mama sijui tuando kichwani sijui nini, hatuna.
Mmejengewa visima vizuri kule vya TUWASA vioski, naona vimejengwa barabarani kule
Viko wapi? Viko hatua, viko wapi? Sasa barabarani, je, sisi wa mitaani huku mfano kama hapa, tutoke hapa twende Mizibaziba. Sinaweza nikaenda sasa huko Mizibaziba huko nitarudi kesho. Je, huku tunafanya tu muda huo tunakunywa nini? Saa 12 mjini tunaona saa 12 akichomoka hivi anakunywa anapata maji. Sasa hapa watu wa mbali mpaka kule mpaka hapa. Ila tulazimika wanawake, yani unakuta anasubiri maji yawe mazuri yaje. Ukifika na wewe baba hujui kwamba muda alioenda na muda aliokaa kule kusubiri maji wewe ulikuwa wapi? Kulingana na umbali wa maji. Tunaomba basi mtusaidie angalau hata mteue hata hapa hivi kikichimbwa vizuri kikajengelewa au kile pale, kwa sababu nyinyi wataalamu na mmeona, basi mtupelekea huko juu.
vikuu vizuri tu vya maji. Kwa nini hamchoti maji kwenye vioski vile vya TUWASA?
Maji hayatoki, yanatoka mara moja kwa mwezi.
Ni mara moja kwa mwezi au ninyi mnaona uvivu kufungua?
Maji hayatoki. Maji hayatoki.
Na kwa hivyo mnapata adha gani nyingine kwa kukosekana kwa maji kwenye yale mabomba ya TUWASA?
Ndio tunakuja tu kunywa huku visimani. Tunakunywa visimani, ndio tunachangia hivyo na mifugo, ng'ombe, mbuzi, tunakunywa kwa pamoja.
Mmetumia kwa miaka mingi mamangu, yamewaletea changamoto yoyote?
Hakuna, tunakunywa tu hivyo hivyo hivyo, na magonjwa lazima, si maji machafu mnachangia na mifugo. Maji ya binadamu ni binadamu na mifugo ni mifugo.
Ukiondoa mifugo haya maji mmerizika nayo hivyo hivyo.
Hapana, tunaomba msaada mtutengenezee, mtuboreshee vizuri.
Wewe unakaa sehemu gani?
Mimi nakaa Mizibaziba.
Ni mbali kutoka hapa au karibu tuna hapa?
Ni mbali kidogo kwa kuijia maji, ni mbali.
Na mnafanyaje? Ratiba yako ikoje ya kuchota maji?
Nakuja kwa mguu, nachota maji naenda zangu nyumbani.
Kila ukisikia au unakuja asubuhi au unakuja kuchota saa ngapi?
Nakuja asubuhi, nateka Kama hivi tumeteka, yamekwisha, amevujia tena kwa mchana huu mliokuja ndio amevujia tena, asubuhi alikwisha.
Pale kote ukanda ule una mabwawa ya maji ya kunywesha ng'ombe.
Sasa kwa nini walikuwa wanakuja huku?
Sintofahamu kwa nini wanaacha mabwawa yale kule, lakini kuja kunywesha mabwawa wanaonyesha wanaokunywa binadamu.
Wewe si umeshafanya vikao, umewaita, umewauliza?
Ni ukiburi tu wa wafugaji. Maana mfugaji ni kiburi kwa kweli.
Yaani wamekujibu ni kiburi au wenyewe wamesema nini sababu?
Sababu ya mfugaji, mimi nasema ni kiburi cha wafugaji. Sababu mfugaji ni kiburi sana. Mnaweza mkawaita mkaongea nao, lakini kesho mchana mkakuta vijana wanachungia maeneo hayo na wananywesha kwenye visima vya maji hapo.
Unaiomba nini serikali? Wewe mwenyewe ukiwa sehemu ya serikali.
Mimi nikiwa mwenyekiti wa kitongoji naiomba serikali muhula huu naomba ituangalie, iturekebishie kisima na sisi hapa wana Mizibaziba tupate kisima walau kizuri kisichoweza kuingiwa na wanyama wa aina yoyote ile, walau chalingi tuvute kwa mageleni ili wananchi waendelee kunywa maji safi na salama.
Kwa nini kwenye hamchimbi visima kwenye majumba yenu?
Na kwa sababu hatuchimbi visima kwa sababu kutokana na ardhi yetu na huku milima mingi, yani panakuwa ni sehemu ambayo ina shida kwa kusema kweli, kwa sehemu ya upande wa maji, kwa sababu na ndio mpaka sasa hivi tunategemea kabonde ketu akabazi ya mapungufu na visima vyenyewe ndio kama jinsi unavyoona hali yenyewe, na visima vinakuwa havipo kwenye ubora, kwa maana ng'ombe zinapita, yani mbuzi nini kila kitu yani. Kwa maana tunakuwa tunajichanganya humo, tunakunywa maji ambayo sio kwa bora.
Na mmefanya juhudi gani? Tumesikia hapa kulikuwa kuna kelele za wafugaji kuja kunywesha mifugo yao hapa kwenye visima vyenu.
Ndio, tuliweza kukemea sana, lakini kutokana na wafugaji wanakuwa jeuri, yani wanatusumbua, yani hawaelewi. Umeona, sasa mpaka inafika kipindi ikabidi sasa tuwe hivyo hivyo, kwa sababu tutafanyaje sasa? Lakini ndio hivyo, mazingira na nyinyi mmeyaona hayapo mazuri, na maji yetu ndio kama haya.
Tumewatafuta wenye mamlaka TUWASA mkoani Tabora kutueleza kwa nini na nini sababu ya kituo hiki kutokutoa maji, na haya ni majibu yao.
Kwanza nichukue nafasi hii kushukuru sana CGFM kwa namna ambavyo mnatembea maeneo mbalimbali kuwafikia wananchi na sisi kuturahisishia kupata taarifa mapema. Wakati mwingine tunaweza tusifike kila mahali kwa wakati mmoja, lakini nyinyi mnatusaidia kuwafikia na wao wanatoa maoni yao, kero zao, na kupitia kwenu zinatufikia sisi watekelezaji wa masuala haya, na sisi inakuwa ni rahisi kuzifanyia kazi. Nawashukuru sana. Kama ambavyo umenitambulisha, mimi naitwa Engineer Mayunga Kashilimu, mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tabora, kwa kifupi naitwa TUWASA. Na niseme tu kwamba kwenye eneo hili ambalo umelitembelea la Ifucha, na baada ya kuwa nimesikia, kwa sababu na mimi pia ni msikilizaji mkubwa wa CGFM, nimesikia kwenye kipindi chako ukizungumza na wananchi wa eneo hili la Ifucha wakitoa maelezo yao, na mimi nimechukua muda wangu kuweza kufuatilia, lakini pia nikacheki na watu wangu ambao wanahudumia maeneo hayo ya Ifucha, na nimepata maelezo ambayo nitayasema hapa, lakini pia na mimi nitatembelea ile eneo ili nikaone hali halisi. Nimepata taarifa kwamba eneo la Ifucha tuna magati mawili. Kuna gati ambalo lipo Ifucha, lakini pia kuna gati ambalo lipo hiyo maeneo yanaitwa Mizibaziba. Magati haya mawili kwa maelezo ambayo nimepata ni kwamba yana maji, yalikuwa na maji, sio kwamba yana maji sasa hivi, yalikuwa na maji, lakini kuna kazi ya wenzetu wa barabara ambayo imefanyika pale, barabara imekwanguliwa na wakakwangua pamoja na bomba, na imekuwa ni kipindi sasa, nafikiri kama wewe umesema ni miaka kadhaa, nafikiri hiyo tunabidi tukaithibitishe, lakini kwa taarifa ambayo mimi nimepewa kwamba tuna zaidi ya mwezi mmoja tangu wakwangue, alafu tukawa tunafanya mawasiliano sisi kama taasisi kwamba ni nani ambaye anatakiwa kufanya hiyo kazi ya kurejesha. Na niseme tu nitoe taarifa kwamba mkandarasi anayefanya kazi ile anaitwa Samota, tayari tumeshazungumza naye na anasimamiwa na TANROADS, Ile barabara ni ya TARURA lakini inajengwa na TANROADS kwa maelekezo maalum, hiyo barabara ya Ifucha. Kwa hiyo mkandarasi Samota ameshaomba hata quotation ya kuweza kubadilisha lile bomba kwa sababu limekwanguliwa, limekuwa beyond repair, lazima kununua bomba zingine na kuzilaza. Ni zaidi ya kilomita 2 na ni bomba kubwa kidogo za inchi 2.5 mpaka inchi 3 ambazo tunatakiwa tuzibadilishe. Kwa hiyo tumeshazungumza sisi kama taasisi ambazo zinahusika kwa maana ya TUWASA, TANROADS na TARURA, tumezungumza kwamba tukutane na tunafanya mazungumzo ambayo yataenda sasa kukubaliana kwamba hiyo bomba yote ibadilishwe, alafu hayo magati mawili yaanze kupata maji kama yalivyokuwa yanapata zamani. Kwa kama kuna eneo lingine ambalo halina maji kwa miaka 4 kama alivyokuwa anasema ya miaka 4, hili nitaomba Christian, mimi binafsi nitembelee, nitalipa tu contact ya huyo mtu nifike kwenye hiyo gati ambayo ni la miaka yote hiyo, lakini magati ambayo najua hayapati maji kwa sasa hivi, lakini yalikuwa yanapata ni magati mawili. Lipo gati la Ifucha, lipo gati la Mizibaziba. Ni kwa sababu bomba ile imekwanguliwa wakati wa kutengeneza barabara inayoelekea Ifucha, ile sehemu ile ya kuhiji ya watu wa Roman Catholic.
Hiki ndio kituo ambacho serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mradi wake wa maji ya Ziwa Victoria kiliwekwa hapa kuwasaidia wakazi wa Mizibaziba na maeneo mengi mkoani Tabora.